Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamasaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Naam, hadithi baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshikie kiongozi wa umma al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na watu wa nyumbani kwake na wale Waislamu ambao watakaojitahidi kumfuata mwenendo wake mpaka siku ya malipo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutie miongoni mwao, Allahumma amin. Katika huyu muda mdogo ambao tumepewa dakika 20, maneno yetu haya yatazunguruka haula birri alwalidain, katika upande wa kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Kila mmoja hapa baina yetu amezaliwa na wazazi wawili, wa kiume na wa kike, lakini kila mmoja wetu hapa kuna wale ambao wazazi wao wamekwisha tangulia, kuna wale ambao wana mzazi mmoja na kuna wale ambao wazazi wao wakingali hai. Kwa hiyo kwa huyu ambaye ana mzazi mmoja na kwa huyu ambaye wazazi wake wakingali hai, aitumie fursa hii kuitafuta pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna birra alwalidain min a'zami alfaraid walwajibat. Jambo la kwanza, kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika mambo ambayo ni lazima kwa kila mtu ambaye ana mzazi wake na yametiliwa nguvu kabisa katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika qaranahu Allah ta'ala biibadatihi wahdahu la sharika lah. Allah subhanahu wa ta'ala ameishika huyu ubora wa kuwafanyia wema wazazi akaishikanisha na ibada yake ambayo ni ya tauhidi, ambayo ni ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi alivyosema katika Qur'ani. Waqala Allah ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Jambo la kwanza Allah amesema mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, msujudie Allah na mfanye ibadati zote kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndivyo vitu ambavyo vimenifanya mimi na wewe kuwepo kwa hii dunia, alivyovidhihirisha Allah katika Qur'an akisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba binadamu, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa kwa ibada. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hii ibada akaja akaishikanisha na kuwatendea wema wazazi wawili. Hichi ni daraja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaitoa na kuonyeshana ubora wa kuwatendea wema wazazi wawili. Moja kati ya masiku, suila nabii sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Profesa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wakimuuliza, ayu a'mal ahabbu ila Allah ta'ala, kwambia ya Rasulullah, ni ipi amali ambazo tukizifanya zinapendezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi amali zitatusogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, aliwaambia jambo la kwanza ni kumwabudu Allah, kuzisimamisha swala kwa wakati wake. Usije ukaiswali swala ya dhuhuri la asiri, usije ukashika la asiri magharibi na dhuhuri ukaja ukapiga tarawih katika muda wa isha. Jambo la kwanza alimwambia as-salatu ala waqtiha, qila thumma ay, maswahaba wa kunyamaza, bali waliendelea na muulize ya Rasulullah, ingine ibada ni ya wapi? Akamwambia ibada ya pili birrul walidaini, ni watu kuwafanyia wema wazazi wake. Hawakunyamaza, waliendelea wakasema qila thumma ay, akamuuliza ni ipi ingine? Akamwambia qala aljihadu fi sabilillah, muttafaqun alayhi. Wadhakara Allahu abraa bifadail abai wa wasahum bihi faqala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameenda akiwakumbusha watoto kwa fadhila za wazazi wake, za wazazi wao, na hivyo hivyo akawahusia akisema wawasena linsan biwalidaini hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, tumewahusia binadamu kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa sababu gani? Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake mzazi, amembeba katika tumbo yake katika shida.
Amebeba katika tumbo yake miezi 9. Mkiangalia mama zetu wallahi wanapitia shida sana, mtu akiwa katika tumbo yake miezi 9. Kuna yale mambo ambayo wanayafanya ambao walikuwa wastahiki kuyafanya. Kuna wale ambao wanakula udongo kwa sababu ya kiumbe ambacho katika tumbo yake. Kuna wale ambao wanakuwa hata kulala na waume zao au kufanya vingine vitu wanakuwa haviwezi. Kwa sababu gani? Ile mimba ambayo iko katika tumbo yake akaibeba miezi 9, mpaka akikaa anamuomba Allah msaada, anamuita Allah akisema ya Allah, ya Allah, na hana cha kumwambia. Kwa sababu gani? Hana maumivu sana ya kile kiumbe ambacho kiko tumboni. Kwa hiyo hii ni moja kati ya mambo ambayo inakulazimu wewe uweze kumfanyia wema mama yako. Wafisaluhu fi amain, na hivyo hivyo baada ya hayo mama yako ya kukutupa, bali alienda akakunyonyesha miaka 2. Miaka 2 hii amepitia shida nyingi. Saa zingine katika hii miaka aliacha mambo yake ya muhimu ili wewe uweze kuishi. Saa zingine baba yako katika hii miaka amepambana juu chini, amepambana juu chini ili akutafutie chakula cha kumpa mama yako ili uweze kupata maziwa ya kunyonya. Huu ndio ubora wa wazazi. Lakini swali kati ya mimi na wewe ni mambo gani ambayo tunakuja kuwapa wazazi kama shukurani ya haya mambo? Watu wengi miongoni mwetu wakipata pesa, wakipata hela, wanawasahau wazazi wao. Unamkuta mtu subhanallah, ana gari, anaishi katika nyumba ya kifahari, lakini ukimwangalia mzazi wake katika nyumba yale anaishi, wallahi inna lillahi, nyumba ya udongo, mvua ikinyesha mabati yanavuja wallahi, lakini anasahau ya kwamba kuna wazazi wawili ambao walipambana ili huyu mtu afike hapa. Unasahau ya kwamba baba yako aliacha kuvaa viatu kwa ajili yako, akakusomesha usiku na mchana, akasema uongo ili uweze kuishi. Ukasahau ya kwamba mama yako aligombana na watu wengi ili uweze kuishi wewe. Ukasahau saa zingine akafanya uongo, akaiba vitu kwa kusikilizia huruma wewe mtoto wake ili uweze kuishi katika maisha ya furaha. Haya yote tumeyasahau. Na wengine miongoni wa mama zetu wa dada zetu wanapoolewa na moja kati ya wanaume wanajitahidi kuwasaulisha wazazi wao. Wallahi, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mwanaume amekuoa akakutia katika nyumba yake, ni lazima ujue kwamba kuna haki ambazo zitaenda kwa wazazi wake, na ndiyo maana kwa sababu haya tumeyasahau na sisi anakuja kutufika, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama tadini tudani, yale ambayo unawafanyia wenzako na wewe utafanyiwa. Leo sa wakati mwingine ukiona umeishi unateseka, wallahi angalia, saa zingine na wewe umeyafanyia mume wako akasahau wazazi wake, na ndio maana hivi leo wewe watoto wako wanakuja kukusahau. Kwa sababu gani? Ya kile kitendo ambacho ulifanya. Allah anaendelea anasema, anishkuru li waliwalidayka ilayya masir. Haya yote mwanze mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya kumshukuru Allah katika zile neema alizowapeni, washukuru na wazazi wenu katika yale ambao waliokutendeeni, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea. Wa amara bil ihsani ilayhim wa bikhasatin inda al-kibar, na hivyo hivyo Allah amewaamrisha kuwafanyia wazazi hao wema, wa bikhasatin inda al-kibar, na sana sana Allah akausia katika watakapofika katika utu uzima aliposema, wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Na tumemwamrisha mtu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya hayo wa bil walidaini ihsana, aweze kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff. Basi hivyo hivyo atakapo mtu Allah atakapompa uhai akapata uhai, wazazi wake wakaja wakafikia katika utu uzima, wakawa kwa huyo mtu, basi ajitahidi katika yale ambayo atakayoyafanya kama kuyaridhia, asija akamwambia hata ufi. Hapa ufi maana yake hata a. Tizama Allah subhanahu wa ta'ala hajasema maneno mengi, hajasema kumtukana, hajasema nini, amesema ufi, hata kumwambia mzazi wako Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha. Lakini leo kuna hata wale ambao wanawapiga wazazi wao, subhanallah. Habari tunazipata mjini.
Mtu anampiga mzazi wake mpaka anamvunja mgongo. Wallahi, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi wako hata kufanyie kitu gani, wewe hujapata ruksa hata ya kumpiga, hata ya kumwambia, kwa sababu mzazi ni mzazi, heshima yake iko pale pale. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiendelea, wala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na hivyo hivyo msije tukawaambia maneno ya kukeraisha, na muweze kuwanyenyekea na kuambia maneno mazuri wazazi wenu kwa hali yoyote ile, na kuwanyenyekea, kujitia chini. Na baada ya hayo waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Baada ya hayo muweze kuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwarehemu kama jinsi walivyokurehemu na kukusaidia baadhi ya mambo, kukutia katika raha kama jinsi ulivyokuwa mdogo. Wabiru lwalidaini min a'zami abwabi dukhuli ljanna, wabiru lwalidaini min a'zami abwabi dukhuli ljanna. Na hivyo hivyo kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika milango mikubwa sana ambayo inamuingiza mtu peponi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, rahima anfu thumma rahima anfu thumma rahima anfu, kama jinsi alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ameangukia pua, huyu mtu ana matatizo sana, ameangukia pua, akayasema maneno haya mara tatu. Baadaye masahaba kusikia haya maneno akashangaa sana na kumuuliza, qila man ya Rasulullah, ya Rasul, umetuambia huyu mtu ameangukia pua, basi huyo mtu kafanya kitendo gani? Ni watu gani hao? Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, man adraka abawaihi inda alkibar ahaduhuma au kilayhima falam yadkhul aljanna, yule mtu ambaye atawadiriki wazazi wao katika ukubwa, saa zingine wakaishi kwao au wakawa kwake, alafu huyo mtu akaja kuikosa pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu kabisa amepata matatizo makubwa sana. Warawa Abdullah bin Amri waqala jaa rajulu ila rasuli sallallahu alaihi wasallam fasta'adhana fil jihadi faqala ahayyi walidaka qala nam qala fafihima fajahid. Kutoka kwa Abdullah bin Amri qala, anasema jaa rajulu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu tu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyo Muislamu alikuja anamuomba Mtume ruksa ya kwenda kuipigania jihadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hii jihadi wale ambao wote wamekufa ni mashahidi, wameenda kuipigania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yake ni pepo, hayana yengine malipo isipokuwa kuingia katika Jannatul Firdaus. Lakini angalia Rasulu sallallahu alaihi wasallam alipomjibu, alimwambia faqala ahayyu walidaka, alimwambia je, wazazi wako wako hai? Ule kijana akamwambia naam, akamwambia ndiyo, wazazi wangu wako hai. Akamwambia fafihima fajahid, basi rudi kule kwa wazazi wako uweze kuwafanyia matendo mazuri, hili ni bora kuliko wewe kutoka na kwenda kuipigana jihadi. Waqala Imam Nawawi, na Imam Nawawi anasema hadha kulluhu dalilu li'idhami fadilati birrihima wa annahu akidu min aljihad. Akasema huyu yote ni ubora ambao unaonyeshana fadhila wa wazazi wawili ya kwamba ni bora kuliko kwenda kuipigana jihadi. Huyu ni Imam Nawawi anayetuambia, maana yake kwenda kuipigana jihadi na kuwafanyia wema wazazi ni bora zaidi kuwafanyia wazazi kwa kwenda kuipigana jihadi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aendelea anasema wa uququ lwalidaini min akbari lkabairi allati turidu sahibaha jahannama waliyadhu billah, na kuwafanyia wema na kuwafanyia ubaya wazazi ni katika kabairi dhunub, katika madhambi makubwa makubwa sana ambayo anamfanya mtu kuingia katika moto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadhu billahi, Allah tumwomba Allah aweze kutukinga na hayo mambo. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum biakbari alkabair. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ala unabbiukum biakbari alkabair, je, Niwaambie katika madhambi ambapo ni makubwa makubwa sana. Wakamjibu masahaba wakisema, bala ya Rasulullah, ndiyo tuambie wewe mtume wa Allah. Akawajibu akisema, alishraku billah, jambo la kwanza ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la pili, aluquq liwalidain, ni mtu kufanya nini? Kuwaasi au kuacha kuwapa haki zao, haki wazazi wake wawili. Kama anna birra liwalidaini jaa ba'da al-amri bitawhidi fi a'mali albirri, kama vile vile ilivyokuja wema wa kuwatendea wazazi baada ya tauhidi, baada ya ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jaat manzilatu al-uquqi fi tahrim ba'da manzilati shirki billahi ta'ala, na hivyo hivyo imekuja kuwafanyia uovu, kutowasikia wazazi, kutowapa haki zao baada ya kuifanya shirki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, tumalizia kusema al-ummu laha a'zamu al-huquqi ba'da haqqi llahi wa rasulihi, na mama yako au mama mzazi ambaye ni mzazi wa kike, a'zamu al-huquqi ba'da haqqi llahi wa rasulihi, ana haki kubwa sana baada ya haki zake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Faqad jaa rajulun faqala ya rasul Allah man ahaqqu nasi bihusni sahabati, kakuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ni mtu gani ambayo naweza kuunga naye undugu sana kuliko watu wangu wote kwa hii dunia? Akamwambia qala ummuk, akamwambia mama yako. Thumma man, akamwambia kisha nani ya Rasulullah? Qala ummuk, akamwambia mama yako. Akamwambia thumma man, akamwambia nani tena ya Rasulullah? Qala ummuk. Mara ya tatu akamwambia mama yako. Qala thumma man, akamuuliza mara ya mwisho akamwambia qala abuk. Muttafaqun alayhi. Na inshallah tuweze kumalizia hapa kutokana na muda hisi hautoshi kuendelea fadhila za wazazi. Waarabu wanasema khairu kalami ma qalla wa dalla, wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.